Na kwingineko, baraza la mawaziri limeidhinisha kufutiliwa mbali kwa madeni yanayodaiwa viwanda vya kutengeneza sukari na serikali na kutoa nafasi ya kukodishwa kwa viwanda hivyo. Baraza hilo liliagiza Hazina Kuu kufutilia mbali madeni ya viwanda hivyo vya sukari vinavyomilikiwa na serikali katika muda wa siku 30 zijazo kama sehemu ya marekebisho muhimu yanayotekelezwa katika sekta hiyo ya sukari.
Marekebisho katika sekta ya sukari yameanza kwa kasi hasa baada ya baraza la mawaziri kuidhinisha kufutiliwa mbali kwa deni la viwanda vya sukari vinavyomilikiwa na serikali. Deni hilo la shilingi bilioni 117 litalipwa na Hazina Kuu katika muda wa siku 30. Ratiba ya kuwalipa wakulima wa viwanda vya sukari itatayarishwa katika muda wa siku 90. Katika mikakati inayolenga kufufua sekta hiyo, maombi ya mapendekezo ya kukodisha viwanda vya sukari vya umma yatachapishwa katika muda wa majuma mawili yajayo. Aidha, baraza la mawaziri liliidhinisha sera inayopendekeza mikakati kadhaa ikiwemo kuanzisha vituo vya kuagiza vifaa vya watumiaji wa kawaida, kusambaza mitungi ya ruzuku, kukuza matumizi ya gesi ya LPG katika taasisi za elimu na ndani ya nyumba kwa bei nafuu. Baraza la mawaziri pia liliidhinisha ustawishaji mpya wa kiwanda cha kawi inayotokana na maji cha KenGen cha Gogo katika kaunti ya Migori katika jitihada za kuimarisha uzalishaji wa umeme na udhibiti katika eneo la magharibi mwa Kenya. Baraza hilo pia liliidhinisha utekelezaji wa mradi wa maandalizi ya kukabiliana na dharura za kiafya. Wakati huo huo, Rais William Ruto ametia saini kuwa sheria mswada wa ubinafsishaji na kutoa fursa ya kuvunjwa kwa mashirika ya serikali ambayo utendakazi wake umedidimia. Rais Ruto alisema sheria hiyo mpya itaimarisha utendakazi na ushindani wa rasilimali muhimu za humu nchini.